Sana kuendelea kuwakumbusha wataalamu wetu, lakini pia kumkumbusha au kumwelekeza afisa tawala kutoka mkoani. Hili neno NeST ni ugonjwa, ni ugonjwa tena ni ugonjwa sugu. Hili jambo halipingiki. Tunazo fedha za kutosha. Halmashauri yetu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ina zaidi ya bilioni 3 na pointi. Kila kata imeguswa, kila kijiji kimeguswa, lakini ukienda kufanya ukaguzi kwenye hayo maeneo unakuta neno mfumo. Afisa tawala, tusaidie hili, tusaidieni hili. Mnaweza mkaona pengine waheshimiwa madiwani hawafanyi kazi, mnaweza mkaona pengine watendaji wa kata hawafanyi kazi, lakini kiuhalisia huyu mtu anaitwa NeST anatupa shida. Ishu ya mfumo ni ugonjwa mkubwa ambao wenzetu wa TAMISEMI ni liwe tu mwazi kwamba inawezekana wamekuja na huu mfumo lakini hawakujipanga sawa sawa. Kwa hiyo kila kukicha ni kama wamezidiwa. Tunakwenda kwenye hii mifumo lakini usumbufu ni mkubwa. Kuna wakati tuna fedha za kuendesha pengine hata shughuli mbalimbali za halmashauri, lakini unakuta kabisa wakianza madokezo uko BOT na kwenyewe kugumu. Sasa akaunti inasoma, una hela, unahitaji hela yako uitumie. Kila mkijaribu kurusha kuomba BOT hawajibu chochote. Hii ni swala la mifumo, inafika mahala inatufanya baadhi ya mambo yetu yasiende. Tunakwenda kwenye uchaguzi, tubakiwa na miezi michache sana. Tunatamani sana kuona kwamba ndoto za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ya kuwatumikia wananchi hawa inakwenda kutimia. Lakini anapotoa fedha, lakini zile fedha zikifika huku tunapohitaji kuzitumia, mifumo inatuletea shida. Hili jambo ni jambo baya na ni jambo ambalo kiukweli ni lazima tukubali, hatupaswi kulala. Tupambane usiku na mchana kuhakikisha kwamba miradi hii inafunguka vizuri, lakini pia iweze kusimamiwa kwa wakati na iweze kuisha kwa wakati. Hili ni jambo ambalo natamani sana nikukabidhi dada yangu ulione kwamba nimekwenda Songea DC nikiwa na jambo hili, lakini kule nimekuta kuna changamoto hii. Nadhani unakuta kwenye hata kwenye yatokanayo kuna barua iko kwa rasi mnayo pale. Unafika mara mpaka tunahisi pengine wataalamu tulionao hapa wanunuzi labda pengine hawana uzoefu, hebu tuleteeni watu wa uzoefu. Lakini ukifuatilia kumbe shida haiko uzoefu, shida iliyopo ni kwamba mifumo yetu bado ina shida. Hili ni jambo ambalo naomba utusaidie.